Katibu mkuu naye arekebishe mfumo wake. Na umwambie anahitaji muda gani kurekebisha hizi kamera. Lazima hizi kamera hawa mabosi kwa ofisini waone kinachofanyika hapa. Ili mtu akiwa na malalamiko yake hapa tuweze kuya trace. Kama kweli alikuja akamuona mtu na kweli mtu alimjibu. Na hizo kamera ziwe ni kamera zenye microphone. Tusikie kinachozungumzwa hapa. Sawa sawa. Mimi ningetaka by Ijumaa hii kazi iwe imekamilika yote. Mfumo wa namba ukamilike, mtu aje pale achukue namba yake, namba anapewa na anabonyeza na
Anabonyeza tu mwenyewe pale anachukua.
Mfumo wa namba ukamilike, mtu abonyeze namba achukue namba yake mwenyewe, mashine yenyewe imuite na mwenye namba fulani aende dirisha namba fulani. Na hizi kamera zifanye kazi. Kila mtu hapa asikike na aonekane anachokifanya na anachohudumiwa. Afinye mkae nao mwambie abadilishe kauli. Kama mchoka mjini waseme. Nataka kama malalamiko yaishe. Eka namba ya kamishna msaidizi, eka namba ya msajili, eka namba ya afisa utumishi kwa namba ya mtumishi. Watumishi mbona hawana nani? Hawana beji. Nani atajua majina yao?
Sasa hiyo issue ya vitambulisho nayo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo walikuwa wanafanyia kazi.
Nani anafanyia kazi?
Nilisikia kwamba wamenunua mtambo kwa ajili ya kutengenezea vitambulisho.
Ijumaa viwe tayari. Kila mtu awe na jina lake limeandikwa linaonekana na avae, ili mwananchi ajue anahudumiwa na nani, akimlalamikia analalamikia kwa jina. Sawa sawa. Ijumaa ni tarehe ngapi? Ni Ijumaa iwe tayari. Nataka taarifa Ijumaa iwe tayari. Na mimi nitakuja hapa Jumatatu asubuhi tena kama hivi nilivyokuwa. Hapa kila kitu kiwe transparent, wananchi waone wenyewe. Sawa sawa. Haya.